Ametuamsha vizuri, yote kwa uwezo wake, si kwa uwezo wetu.
Jezi ya Simba umeiona?
Jezi ya Simba nimeiona, jezi ya Simba nimeiona, ingawaje wao wanasema kwamba hii jezi sio yenyewe, zenyewe zinakuja.
Kwa taarifa tu, zile sio jezi za mashindano ya ligi, kwa maana zitatumika msimu wa pre-season tu, yani katika kipindi cha maandalizi.
Ndio. Ndio.
Uzi mkali unaupa asilimia ngapi?
Uzi mkali naweza nikasema uzi mkali kwako kama wewe umeupitisha kwamba uzi mkali ni wewe, lakini mimi naweza nikasema uzi sio mkali. Kwanza kabisa ile ni copy and paste kwa watu ambao wanaojua kufuatilia uzi, ule ni copy and paste. Ule uzi wameukopi kutokea hapa hapa Tanzania. Sio, hatuwezi kusema kutoka nje, kutoka wapi, hapa hapa Tanzania.
Eh bwana,
Kuna timu ya hapa hapa Tanzania. Kuna watu kama Coast wanakopiwa kila siku, wanakopiwa wao tu kila, sijajua wao wana misimamo gani, kwa sababu watu huwaga wanatazama kwanza Coast wanafanya nini, ndipo ambapo wao wafanye. Kwa hiyo sasa watu wanasema wanamsifia sana Jayrutty, Jayrutty, Jayrutty. Hapana.
wewe unataka kusema mnyama amekopi kwa kopi?
Hapana, mnyama amekopi kwa Coast. Mnyama amekopi kwa Coast. Ile ni jezi, ukiangalia material yake yote ni kwamba amekopi kwa Coast. Kilichotofautiana pale ni kwamba kaweka mokola, si kaweka nini ile logo ambayo aliweka katikati ambayo ndo mdhamini wao mkuu basi. Lakini sasa ile material yote ni kopi kutoka kwa Coast. Chunguza kwa Coast. Msitu, unajua tusisifie sifie kila siku tunasifia oh mnyama mnyama. Leo tangu asubuhi tunaingia kwenye usafiri, magari, manini, boda boda, bajaji, kila tunachosikiza kwenye radio mnyama mnyama na jezi, mnyama mnyama na jezi. Unaichunguza jezi, jezi iko wapi? Jezi mbona nyeupe kabisa? Jezi hamna kitu kabisa. Na hakuna kipindi ambacho Simba walichopuyanga kama kipindi hichi kwa upande wa jezi. Wamepuyanga, wamepuyanga, wamepuyanga. Wasiojua ndo watasisitiza kwamba jezi kali, jezi kali, jezi kali. Inawezekana wana Simba wanasema jezi kali kutokana na kipindi ambacho walichotoka chote ni cha masikitiko. Kwa hiyo wanajifurahisha tu kipindi hichi kwamba bwana, hebu tujichekeshe kwa jezi, tujifanye kwamba jezi ndio itaharibu machungu yetu yote. Hapana, jezi sio kali. Niwaambie tu jezi sio kali. Chunguzeni vizuri na kachunguzeni jezi ya Coast. Angalieni zile jezi zikoje. Hakuna kwamba kaingia si mdhamini mpya kaja kutuheshimisha. Hakuna kuheshimisha, ni matokeo tu kwamba mmepata ushindi, mmepata hichi. Kuheshimisha kwa jezi na jezi za kopi, hakuna kitu kama hicho. Kitu kama hicho, shehe wangu, kama umekuja kuniuliza kuhusiana na jezi, jezi hamna kitu. Labda tusubiri upande wa pili watatoa jezi za aina gani, lakini upande huu jezi hamna kitu kabisa.
Bilioni 20 kutoka Spoti, kutoka Betway kama mdhamini mkuu wa Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Inaashiria nini kwenye swala zima la usajili kwa kipindi hichi ambacho tunajiandaa na msimu wa 2025 26?
Neno kama, ndugu mwandishi, neno kama linaashiria kwamba kama itatokea. Yaani neno kama ni tunaweka kwenye bracket, ni neno ambalo halijakamilika. Kama itakuwa kweli hizo pesa kweli kati ya mzigo, sio lile bango kubwa ambalo liliandikwa si inaitwa hundi, sio lile. Kama itaashiria kweli kwamba huo mzigo upo, huo mzigo umewekwa na mafanikio yatapatikana kwa upande wa Simba Sports. Lakini kama itakuwa ni siasa kama tulivyozoea, kwa sababu tumezoea siasa bilioni 8 7 kwa maana bilioni 87, mara si bilioni ngapi, mara si bilioni ngapi, mwisho wa siku nothing. Tunachoona uwanjani hamna kitu ambacho kinachochezwa, hamna matokeo, hamna nini, kwa sababu impact ya pesa iendane na usajili, iendane na kila kitu, iendane na mazingira ambayo wanaoishi wachezaji, ndio impact kubwa ya usajili. Kwa hiyo kama Jayrutty ameweka kweli huo mzigo, No, Betway, no, Paul, sorry.
Betway.
Betway kama kaweka kweli huo mzigo, tutaona mabadiliko. Lakini kama kweli yale yale mwisho wa msimu tutaona tu kuna mwindi mmoja ameingia kakaa kaita press au kakae mwenyewe kajirekodi kwa simu yake analalamikia hichi, anazungumzia hichi, anazungumzia hichi, au tutaona baadhi ya mashabiki wakimlalamikia Mangungu, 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 itakuwa ni siasa. Mpira wetu ambao tuliozoea wa kila siku, watu wanaweka wanaongeza sifuri sifuri kwenye milioni 20, wanaongeza sifuri na kwa kiasi kadhaa, basi itakuwa hivyo tu, tutakuwa hamna kitu tunachokifanya, watu wataendelea, na hakuna msimu mgumu kama msimu huu ambao unaingia, msimu wa ligi kuu hii ambayo tunaingia sasa hivi. Tumeshamaliza ligi ya 2024 25 inaingia, huu ndo msimu mgumu kabisa. Naiona kabisa kwamba si Simba si Yanga, inawezekana hata hizo timu mbili zikawa hazishiki hata nafasi ya kwanza na ya pili, wakawa watu wengine kabisa.
Unampa nani nafasi ya kwanza na ya pili?
Inawezekana wakakaa hata Singida, kwa sababu watu sasa hivi wako serious, unajua. Inawezekana wakakaa hata Singida, inawezekana kila mtu.
Yuko serious. Lakini sasa si wapi asilimia nyingi kwamba Simba na Yanga wakakaa huku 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 kwenye kilele huku, hapana. Unaona, tusikalili kama kipindi kile kwamba oh, kwa sababu mtaani kuna kauli nyingi sana kwamba misimu minne akae huyu, misimu minne anakuja anakaa huyu. Hilo sasa hivi alipo. Kila mtu sasa hivi yuko serious, kila mtu sasa hivi hana undugu kusema kwamba si fulani ndugu yake fulani, si Simba ndugu yake, si nani nani nani, si Coast, si Yanga ndugu yake, si Singida. Hilo sasa hivi halipo. Hilo sasa hivi kila mtu sasa hivi anacheza mechi zake na kila mtu sasa hivi hakuna kulialia. Inawezekana kabisa tunaweza kukuta hata Namungo wakachukua msimu huu.
Eh?
Kabisa. Unaweza kukuta hata Namungo wakachukua msimu huu kwa sababu sasa hivi kila mtu anacheza mechi zake, lakini pia kila mtu anajua kabisa kwamba jamani, tusifanye yale mazoea ambayo yaliyozoeleka. Watu wamezoea kwamba eti kama Simba ijawa ya kwanza basi Yanga itakuwa ya kwanza, mmoja wapo lazima atashika nafasi ya pili. Hapana, unaweza kukuta msimu huu Azam tena, tunavyosikia Azam yule mchezaji wao machachari kabisa
Amemsajili kocha Ibenge.
Ibenge si masiara. Ibenge Tanzania anaijua vizuri makoko na matandu. Ibenge ashawahi kuwa kocha wa Taifa Stars. Ibenge taifa lilikuwa linamtegemea hapa Tanzania, lakini Ibenge South Africa kule ndo kocha ambaye kule South Africa ametikisa sana. Lakini Ibenge utamwambia nini kwa wachezaji wa Tanzania hapa? Na ndio maana Ibenge alivyoingia tu pale Azam, walipomchukua tu Azam, akasema kuna mtu namtaka, akisema namtaka mchezaji fulani, basi ye mwenyewe anamjua makoko na matandu na ana malengo naye makubwa sana, na lolote linaweza likatokea. Save maneno haya, save maneno haya. Msimu huu wa ligi kuu Azam na Singida naiona mbali sana, utakuja kuniambia si kuliko Simba na Yanga.
Kuliko Simba na Yanga.
Hilo naliwekea asilimia zote kuliko Simba na Yanga.
Kweli?
Hii inacheza kimazoea, inacheza kimazoea. Na isitoshe kama hivi unavyoona sasa hivi asilimia kubwa wachezaji wa Simba wako pembeni, wanakuja wapya kabisa, na asilimia kubwa wachezaji wa Yanga pia wanakaa pembeni, wanakuja wengine. Kwa hiyo tuangalie mchezo utakavyochezwa, lakini pia sefu hii, yani nasisitiza hii kwa sababu na